Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha la fi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Tuliishia jana katika aya ya 9 kwenye sura yetu hii ambayo ina aya 19. Kwa maana hiyo tumebakisha na aya zake 10 za mwisho kuanzia ya 10 mpaka ya 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, basi kumbusha kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Jitahidi kutumia mbinu ambazo zitakuwa na tija katika kukumbusha kwako. Utakapofanya hivyo, matokeo yake yatakuwa hivi: watu watagawanyika. Kuna watakaopokea ukumbusho huo positively na kuna watakaopokea negatively. Sayadhakaru man yakhsha. Utakapofuata adabu zote, unyenyekevu, lugha fasaha, upole na nia safi, utakapowakumbusha watu wako watakaokumbuka. Sayadhakaru, watakumbuka, watazingatia. Man yakhsha, kila ambaye anaogopa, anayejua habari hizi sio za utani, ni kweli na mimi ni mhusika, lazima atachukua tahadhari, atajiandaa. Anayeogopa hayo yanayotajwa yako huko mbele, atanufaika na kukumbushwa huku. Wayatajannabuha al-ashqa, lakini pia upande wa pili wengine watapuuzilia mbali mawaidha yako au ukumbusho huo. Wayatajannabuha, watayaepukilia mbali makumbusho hayo, al-ashqa, waliokuwa waovu. Kila muovu hatojali unasema nini, unatahadharisha nini, unahamasisha nini, atapuuza. Kwa hiyo ujumbe umekuja, wamekusudiwa watu. Ujumbe huu kuna watu watanufaika nao na kuna watu hawatopata manufaa ya ujumbe huu. Kwa hiyo kazi ya mtume sio kwamba kakalifishwa ahakikishe kila mtu kasilimu, kila mtu kafahamu. Hiyo sio kazi yake. Yeye afikishe kile alichotumwa. Akishafikisha, kuna watakaonufaika na kuna ambao watakataa manufaa hayo. Alladhi, huyu atakayekataa, atakayejiepusha na makumbusho hayo, alladhi, huyu ni mtu ambaye yasla nara al-kubra, ndiye ambaye anatafutwa, atakayepuuza, atakayekufuru, awe ni katika mtu wa motoni. Huyu ndo ataingia motoni. Ujumbe umefika, kausikia, lakini he doesn't care, hakuchukua tahadhari yoyote. Huyu ndo mtu wa motoni. Thumma, kesha akishaingia motoni, la yamutu fiha wala yahya, hatokufa humo motoni wala hawi hai, kwa maana ya kuwa huyu mtu yu hai. Qad aflaha man tazakka. Mwisho aya zinamalizia bibayani fauzi man tahara nafsahu min adh-dhunubi wal atham. Zinamalizia aya kwa kutubainishia mafanikio yatapatikanwa kwa wale watu watakaozitakasa nafsi zao wakaziepusha na kufanya makosa na dhambi. Wazakaha bisalihi lamali, na akaitakasa nafsi yake kwa kutenda matendo mema. Huyu ndo atakayefanikiwa. Anajaribu kupita mbali na dhambi, anajitahidi kuto kufanya makosa na anajituma sana kufanya mema yatakiwayo. Huyu ndo atakayefanikiwa. Allahumma ja'alna minhum. Wasayujannabuha al-ashqa, atayapuuza hayo mawaidha au huo ukumbusho. Al-ashqa, mtu muovu. Alladhi yasla nara al-kubra, muovu ndiye ambaye ataingia kwenye moto mkubwa. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, kwa hakika atafaulu yule atakayejitakasa na akalitaja sana jina la Mola wake akashikamana na sala. Moyoni anamkumbuka Mola wake na anaswali. Ila nihayati sura, mpaka mwisho wa sura. Bal tu'thiruna alhayata dunya, lakini nyinyi watu mmechagua maisha ya dunia. Hivi vitu viko viwili, kuna maisha ya mpito ya dunia, ni kama kitu bandia hivi cha muda mfupi tu, alafu kinaondoka. Lakini kikiondoka hichi, ndo kuna hayo maisha halisi ya milele ambayo hayatomalizika. Lakini nyinyi mmeathirika na hichi cha bandia kilicho mbele ya macho yenu, mnaona kama hakuna kingine kinachofuata. Bal tu'thiruna alhayata dunya, nyinyi mmechagua maisha ya dunia kama starehe bora ni starehe kabisa hapa hapa. Wal akhiratu, na hiyo akhira mnaambiwa muiandae, khairun wa abqa, akhira ndiyo inayo maisha bora tena ya kudumu. Maisha hapa si maisha bora na hayana muda mrefu. Maisha ya akhira ndo bora zaidi na ndiyo maisha ambayo yatabaki milele, hayana mwisho. Inna hadha la fi suhufi lula, hakika maelezo haya yamekuja katika vitabu vya mwanzo, sahifa za mwanzo. Suhufi Ibrahima wa Musa, kama sahifa alizopewa Ibrahim na Musa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhakiri in nafaati dhikra, tulisoma jana hiyo kwa urefu wake. Kumbusha basi ewe Mtume, na ujitahidi kutumia mbinu ambayo italeta manufaa ya ukumbusho wako. Utakapofanya hivyo, sayadhakaru man yakhsha, watazingatia, watafahamu na watanufaika na kukumbusha kwako wale wenye nyoyo zinazooga, wanaoogopa matokeo mabaya yajayo. Sayantafiu bihadha dhikra, watanufaika na ukumbusho huu tuliokutuma ukumbushe. Walmauidha, watanufaika na mawaidha haya utakayotoa. Man, kila mtu ambaye yakhafu llaha taala, anajua yuko Mola aliyemuumba na anamwogopa. Kila anayemwogopa Mola wake. Na kumwogopa Allah sio ukae tu ulie utetemeke. Kumwogopa Allah ni kujitahidi uishi maisha ambayo hutendi makosa aliyoyakataa. Ukiondoka hapa ukienda kwake, uwe angalau ni mtu uliyeridhiwa. Ndo kumwogopa Allah. Uogope kuondoka hapa na makosa, maana kosa utakaloondoka nalo hapa litakugharimu tu. Kwa hiyo watapata manufaa ukiwakumbusha kwa Qur'ani hii wale wanaomuogopa Mola wao, wanaoogopa kwenda kwake wakakuta kuna matokeo mabaya. Ukiwakumbusha hao watakumbuka. Ukiwahamasisha jambo watahamasika, ukiwaonya jambo wataonyeka. Kwa hiyo jitahidi kufanya kazi udili na wale ambao wanasikia, wanafahamu, akili zao ziko timamu. Hawa ndio watakaonufaika na ukumbusho utakaotoa wewe Mtume. Wayatajannabuha al-ashqa, atayapuuzilia mbali mawaidha yako mtu mwovu. Al-ashqa ni mtu mwovu, Al-atqa ni mtu mwema mcha Mungu, ni neno na kinyume chake. Atqa ni mtu mwenye kuishi maisha ya kumwogopa Mungu na akafuata utaratibu, kaishi kama dini ilivyotaka. Ashqa ni mtu aliyeishi kinyume, tofauti na huyo wa kwanza. Shaqiyun maana yake lile analoambiwa hataki, lile analokatazwa ndo analolipenda, anafanya vitu kinyume nyume. Kwa hiyo ukikumbusha watu wanaoogopa watanufaika kwamba watafuata utaratibu waondoke hapa salama. Lakini kukumbusha kwako watakukimbia, watakataa wale watu waovu ambao kile unachokataa ndiyo hobi yao, ndo mapenzi yao, na kile utakachowaamrisha wao watakiacha kwa sababu hawaoni faida ya dunia yao. Yani yarfudhuha wa yabtaidu an qabuli almawaidha, atakataa na ajiweke mbali na kukubali mawaidha yako. Alkafiru albalighu fi shaqawa, kafiri ambaye ana upeo mkubwa, kafika mbali katika uovu. Huyu humwambii jambo, mawaidha yote yatakwisha, haelewi. Yanatolewa mawaidha, wanaoambiwa ni binadamu wenye akili zao timamu, lakini wanaonufaika na mawaidha wapo, hata kama watakuwa ni wachache. Wengine wanayapotezea, wanasema watu wa mjini, wanabaki kama hajaambiwa jambo, kama hajasikia kitu, ana taratibu zake mwenyewe anaishi nazo. Yarfudhu wa yabtaidu an qabuli almawaidha, atakataa na ajiweke mbali na kuyakubali mawaidha. Alkafiru, mtu ambaye ni kafiri, ni mpinzani. Albalighu fi shaqawa, ambaye yuko katika kiwango cha juu cha uovu. Huyu hasikii mawaidha wala hayamuathiri moyoni mwake. Alladhi, huyu ni mtu ambaye yasla nara alkubra, ataingia motoni. Ma tumeambiwa baada ya kufufuliwa watu patapita hisabu na malipo, watalipwa watu kwa kile walichokifanya duniani. Matokeo ya kazi hiyo, waliofanya vizuri ndo wataenda peponi na watakaofanya vibaya wataenda motoni. Sasa utakapotoa mawaidha, kule kutumwa kwako wewe kama mtume ndiko kutakakoamua nani aende peponi na nani aende motoni. Watakaokusikiliza wakakufuata watakuwa ni watu wa peponi, watakaokupuuza na wakakupinga watakuwa ni watu wa motoni. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema yeye mwenyewe, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote wataingia peponi ila hatoingia atakayekataa mwenyewe tu. Maneno ambayo yaliwashangaza masahaba, wakauliza kwa mshangao, waman yaba ya Rasulallah, nani anayekataa kwenda peponi ya Rasulallah? Qala, Mtume akasema, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii mimi kwenye ninayoagiza ataingia peponi tu. Waman asani, na atakayeniasi mimi nikiagiza jambo yeye akakataa, faqad aba, ndo kakataa mwenyewe kwenda peponi. Lakini njia iko wazi, nimeletwa niwaelekeze watu njia. Watakaoipita njia hiyo ndo wanafanikiwa, watakaoacha kuipita hiyo njia ndo wamekataa wenyewe. Sasa watafanywaje tena? Katoka hapa mpaka meli sita. We bwana mgeni, unataka kwenda mjini, panda gari inayoelekea huku, hiyo njia inayokwendea huku ndo ya mjini. Anasema ngoja nijaribu hii huku, atafika Chwaka mpaka atokee baharini huku. Kwa hiyo muongozaji kaja, wako waliomsikiliza wakamfuata ndio watakaoongoka, na wako ambao wamempuuza na kumpinga ndio waliopotoka. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, jambo lolote mimi nitakalokukatazeni jitahidini kuepukana nalo, liacheni, manake hilo ndo baya, halitakiwi.
Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, faatu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu walopita kabla yenu, kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ila anbiyaihim, ni udadisi wao. Wanakaa wakayajadili yale mambo, halafu baada ya kuyajadili vichwa vyao vinawapa jawabu. Jawabu zinazotoka vichwani mwao wanachukua hichi ndo sahihi, wanafanya kile watakachoambiwa na akili zao hakifai, wanasema kweli hakifai, wanakiwacha. Watakapochukua maamuzi ya akili zao za kuzaliwa na elimu zao za vyuo vikuu, watahitilafiana na yale aliyoyasema Mtume. Si kuna watafiti wanatafiti mambo mpaka kwa utafiti wao wakaona inafaa mwanamme na mwanamme kufanya mapenzi wenyewe kwa wenyewe tu. Jambo hilo likaandaliwa, likasimamiwa, likatangazwa. Sasa kwa sababu limesimamiwa na wasomi matajiri waliomiliki dunia, haliwezi kuwa halali. Kwa hiyo wanatofautiana na yale ambayo wamekuja nayo mitume wote, kwa sababu wanajiona wana akili, wana elimu, wameelewa, wana hivi. Kwa hiyo wanaenda motoni kwa sababu wanatofautiana na mtume. Alladhi yasla nara al-kubra, huyu ambaye hakunufaika na mawaidha aliyokuja nayo mtume ndiye mtu ambaye ataingia kwenye moto mkubwa. Moto umesifiwa annaru al-kubra, ina maana kuna naru sughra, moto mdogo. Yaani maana yake alladhi, huyu atakayepinga alichokuja nacho mtume ni mtu ambaye yadkhulu nara jahannama almustairata, ataingia kwenye moto wa jahannam ambao umewashwa ukakolezwa, unawaka sana. Alazima ni moto mkubwa. Alfadhia, moto ambao unadhalilisha atakayeingia humo. Qala Alhasan, amesema mwana wa chuoni Hasan al-Basri, annaru lkubra, huu moto mkubwa, narul akhira, ni moto wa akhira. Moto uliopo hapa duniani ni moto mdogo, lakini moto mkubwa ni moto ulioko akhira. Wasughra, na moto mdogo, naru dunia, ni moto ambao unapatikana hapa duniani, moto ambao tunayaushia chuma mpaka kikayayuka kikawa uji, bado ni moto mdogo tu. Moto ambao unayayusha vitu vigumu kuliko chuma, bado ni moto mdogo tu wa hapa duniani. Moto mkubwa kwa maana ya moto huko huko ambao anaingia mtu mwenyewe, akiingizwi chuma wala nini. Thumma, kesha akishaingia humo motoni, la yamutu fiha, hafi humo motoni, hakuna kufa tena. Lakini wala yahya, wala hawi hai. Kivipi? Kwenye sura ya 14, Suratu Ibrahim, Allah amesema wayatihi lmautu min kulli makanin wama huwa bimayit yatajarauhu wala yakadu yusighuhu wayatihi lmautu min kulli makanin wama huwa bimayitin wa min waraihi adhabun ghalidh. Mtu wa motoni atasalitishwa kiu, ndo yumo ndani ya moto, lakini atasalitishwa kiu itakayomfanya aombe maji, apunguze madhara na makali ya ile kiu. Maji anayopewa ni ya moto, akiyakaribisha tu kinywani, ile ngozi ya uso inababuka. Yumo motoni, lakini maji atakayopewa makali kuliko huo moto ambao yeye yuko ndani yake. Ngozi inaathirika akiyakurubisha hayo maji kutaka kunywa. Kwa sababu ya ukubwa wa kiu alionayo, hawezi kuyakataa akasema haya maji siyataki. Kiu inamtesa, anatamani apunguze mateso ya ile kiu. Kwa hiyo atayagugumia hivyo hivyo, yatajarauhu, atagugumia hivyo hivyo maji ya moto, kwa sababu kiu alionayo ni mbaya zaidi kuliko ule moto wanaouona pale. Wala yakadu yusihuhu, lakini hayamsaidii hayo maji kutokana na kiu alionayo. Basi tu ndo huko kujidanganya.
Wayatihi lmautu min kulli makanin, mtu huyu ataonekanwa na ishara za mauti za kila hali, kwamba huyu sasa hivi halafu atatutoka. Kwa waliokaa na wazazi wao wakawaalisa wakiwa wagonjwa mpaka wakawafia mikononi, wanajua uchungu wa sakaratul mauti na mtu anavyohangaika. Walio mbali wakasogea karibu, jamani njoni, hali ya mzee sio hali. Sasa na mtu aliyeko motoni adhabu anazopata, yatihi lmautu min kulli makanin, yani ishara zote za mtu ambaye anataka kufa ataonekanwa nazo. Wama huwa bimayitin, lakini hafi huyu, hafi, hafi. Hii ndo hali atakayokuwa nayo. Ishara za kwamba huyu ni mtu atatutoka zitaonekanwa, lakini huyu roho yake haitolewi, hafi. Baada ya kufa tunakokufa duniani huko hakuna kufa tena. Ndio maana hapa kwa ufupi Allah akasema thumma la yamutu fiha wala yahya, mtu wa motoni hafi, uzia wa mwaka ukesha, wala hawi hai akapata ile ladha ya uhai. Anakuwa katika hali ya kusumbuka kama hivyo tu, ndo maisha yake ya milele hayo. La yamutu fiha, hafi mtu motoni, wala yahya, wala hawi hai, atakuwa nusu marehemu na nusu uhai. La yamutu fayastariha, hafi akapumzika na mashaka haya. Hayo mashaka ndo kakadiriwa yawe ndo maisha yake ya milele. Kwa hivyo la yamutu fayastariha, hafi ili apate kupumzika machungu na mateso haya. Wala yahya alhayata tayibata alkarima, wala hawi hai yale maisha au ule uhai mzuri wenye kumpa mtu ladha ya uhai, akajisikia akawa hapendi usumbufu. Maana ukipigwa na malaria kidogo, haraka sana siku ya pili unaamkia kwa daktari na kutafuta dawa, uondoshe usumbufu wa malaria, urejeshe afya yako, uwe hai. Uhai na siha ni kitu kitamu kizuri kuliko chochote hapa duniani. Sasa mtu wa motoni hawi na maana ya uhai, wala hafi yale mashaka yakamuondoka. Hapa duniani mtu mara akiona mateso mengi huamua kujitia kitanzi, akasema nimejichokea na maudhi haya, huhisi kule kufa ndo kupumzika, kumbe anajitafutia mashaka zaidi. Maana kuna mateso ya kujidhulumu, unamfundisha Allah kazi yake, hajakufikisha wakati wa kuondoka, unaharakisha mwenyewe. Kosa kubwa mtu kujidhulumu, kujiua. Kwa hiyo kumbe mtu duniani huona kufa ni kupumzika, akhera atateswa na kufa hafi. La yamutu fayastariha, hafi akapumzika. Wala yahya alhayata tayibata alkarima, wala hatopata uhai mzuri wenye heshima, kwamba huyu jamaa yu hai anastarehe na uhai wake na afya yake. Bal huwa daimun fil adhabi washaqai, lakini mtu wa motoni maisha yake yote yasiyokuwa na mwisho atakuwa yuko kwenye adhabu na mateso tu, anateseka. Likitoka hili linakuja hili. Qad aflaha man tazakka. Kwa kumalizia, Allah anasema kwa hakika atakayefanikiwa ni yule atakayeitakasa nafsi yake. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwenye Suratu Shamsi tumepita. Wa nafsin wama sawaha, ninaiapa nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule ambaye katika matayarisho, katika kuumba nafsi amezitayarisha na kuziumba sawasawa, ni yeye Allah. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, baada ya kuziumba nafsi sawasawa akaziwezesha kujua maovu ni nini na mema ni yepi. Nafsi inajua hili ovu, hili jema. Tumeshapita huko. Sasa ikaachwa nafsi hii iliyoandaliwa vizuri kwenye uhuru na khiari. Hapo kwenye uhuru na khiari ndo kwenye mtihani wenyewe. Kad aflaha man zakaha, atakayefanikiwa ni yule atakayefanya vizuri kuitakasa nafsi yake, akajitahidi kuto kufanya makosa.
na kufanya mema. Wakad khaba, na atakwenda patupu, aende hana maisha, hana cha kulipwa. Man dasaha, atakayeizika nafsi yake kwenye maasi na makosa. Kwa hiyo kuna mpango wa utendaji kazi umeletewa, ukiufuata humo ndo kunako mafanikio yako. Ukiudharau ukaona elimu yako ya chuo kikuu inatosha na kanuni za ajira ulioajiriwa, we ishi na ajira yako, watumikie waliokuajiri. Kataa kumtumikia aliyekuumba, watumikie tu waliokuajiri mpaka maisha yaishe. Wenyewe watakuzika kwa heshima zao zote za chama na serikali, halafu ndo ushamaliza starehe zako. Ukienda kwa Allah, yeye alikuwa na utaratibu wake aliokupa, huku ujali, atakuadhibu kwa wake, sio kwa haya. Haya hata ukifanya vizuri watakulipa hawa tu mshahara, kwa sababu unawaweka mjini. Watumikie tu. Ukimaliza, unapokwenda kwa Allah hujamtendea Allah haki yake, atakuadhibu. Qad aflaha man tazakka, atafaulu atakayejitakasa. Yani qad faza, kwa hakika amefuzu. Man tahara nafsahu bil imani, atakayeitakasa, atakayeitahirisha nafsi yake kwa kuijaza imani, imani ya kumwamini Allah, mitume wake, vitabu vyake, siku ya mwisho, malaika wake, kadari. Anaishi maisha ya imani, huyo ndo atafanikiwa. Wa akhlasa amalahu lirrahmani, imani ina muambata wake. Imani thabit lazima iambatane na amal. Kwa hiyo kwenye imani yuko vizuri, halafu na kwenye utendaji yuko vizuri, huyu ndo atakayefanikiwa. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Qad aflaha, kwa hakika atafaulu. Man tazaka, mtu atakayejitakasa. Bimaana qad faza man tahara nafsahu bil imani wa akhlasa amalahu lirrahmani, kwa hakika atakayefaulu ni yule ambaye ataisafisha nafsi yake kwa iman na atazisafisha amali zake, afanye anayoyafanya kwa ajili ya Rahmani. Huyu ndo kapatia. Unayefanya kwa kuwatumikia wengine, kwa Allah huna kitu. Hizo kazi unawafanyia wengine, hujamfanyia Allah. Wa dhakara sma rabbihi fasalla, pamoja na kwamba kaamini na anatenda, lakini moyoni mwake akawa anamkumbuka, anamfahamu Mola wake, na akawa anadumu na amali ya sala. Wa dhakara azamata rabbihi wa jalalihi, pamoja na imani na kutenda, akawa anamkumbuka au anamtaja Mola wake kwa utukufu wake na ukubwa wake. Fasalla khushu'an wa imtithalan liamrihi, na akatimiza na kutekeleza swala zake kwa unyenyekevu kabisa, akiwa anatekeleza amri za Mola wake. Kaambiwa sala ndiyo silatun, kiungo cha mawasiliano baina al-abdi wa rabbihi, baina ya mja na muumba wake. Kwa hiyo kakitumia vizuri kiungo hicho, akawa hamisi, anawasiliana na Mola wake kwa sala tano za faradhi na zile za sunna zilizopendekezwa. Huyu ndo atakayefanikiwa. Bal, lakini nyinyi hamiyataki haya. Bal, lakini nyinyi hamiyataki haya. Mnachokitaka tuuthiruna alhayata dunia. Ithar ndio neno tuuthiruna, ni preference kwa Kiingereza. Tuuthiruna alhayata dunia, yani you prefer dunia kuliko akhira. You prefer dunia to akhira. Maana usema I prefer coffee to tea kwa Kizungu, maana mimi kwenye chai na kahawa, kahawa ndo chaguo langu, chai sina mpango nayo. I prefer coffee to tea. Kwenye chai na kahawa mimi ninachagua kahawa. Kahawa nimeipenda zaidi na ithamini zaidi. Kwa hiyo kuna dunia na akhera.
Sisi tuna prefer dunia kuliko akhera. Tunaona kama ni utani, hizo ni simulizi za uongo, kama haiko vile. Dunia ndo hii tunaifahamu na starehe zake. Kwa hiyo tunavagaa dunia, halafu tuna miss kuyafanya yale matayarisho ya akhera ambako tunakwenda. Sasa unakwenda kwa hala, hujajiandaa, hujajitayarisha, hutengenezi hata pa kwenda kufikia, hutengenezi. Ukishamaliza hizo raha zako za hapa duniani, siku ukimaliza, wakikulaza kwenye mwanandani watu, pale palikuwa panataka matayarisho, hujaandaa chochote. Yaani unakwenda kufikia mahala pabaya mno. Hata kama watu watalijenga nani kaburi lako, walitie tiles, wakutilie na taa ya umeme, haisaidii kitu. Na wengine tunawaona makaburi yao yanasakafiwa vizuri chini, halafu hawalazwi kwenye udongo, anatengenezewa kabati zuri tu tena na masponji kidogo hivi, yani asiumie, lakini haisaidii kitu. Kaishi vizuri duniani, lakini mwisho, pumzi yake ya mwisho ilipomalizika, uzuri wa maisha ya dunia ndo kaachana nao. Lakini anakokwenda kulikuwa kunahitaji maandalizi, hakuandaa chochote. Kwa hiyo anakwenda mgeni, masikini, fakiri, hana pa kufikia, hana cha kutumia. Alichochagua kilikuwa ni kitu bandia, kishaharibika, kishamalizika mwisho wake. Hicho cha kudumu anakokwenda kufikia hakuandaa chochote. Kama alikuwa anakaa hotelini hivi, analipiwa hoteli ya nyota 5 sijui, anaishi maisha ya fahari alipokuwa labda mwajiriwa. Maana wengine wanaajiriwa kazi, mishahara yao mikubwa, wanakaa mahotelini. Lakini siku ukiambiwa bwana, muda wako wa kustaafu umefika, ofa zile hupati tena. Unaambiwa bwana, asante sana kwa utumishi bora, watakusifu, lakini unaondoka na vile vyao unawaachia. Kwenu kwa babako na mamako hukujenga hata kibanda cha udongo, haunaenda kukaa wapi? Na hotelini ushaambiwa muda wa kukaa humu umeisha. Kwa hiyo we duniani jenga, kuwa na maisha. Ukishamaliza muda wa duniani, hayo uliyoyajenga na kuyaimarisha duniani unayaacha, yanabaki hapa hapa, wanarithi warithi wako. Kule unakokwenda kulikuwa kunahitaji matayarisho, na mahala pa kufanya hayo matayarisho ni dunia hii, kwenye maisha yako haya haya hukufanya matayarisho. Sasa hivi vitu ni viwili, nyinyi mnachagua dunia, bal tu'thiruna alhayata dunia, mnachagua dunia, wal akhiratu khairun wa abqa, hali ya kuwa akhera ndiyo maisha bora zaidi, tena ni ya kudumu. Dunia si maisha bora na hayana urafiki na mtu, hayadumu. Maana hata ukiwa na maisha ya duniani hutoacha kupata misukosuko yake. Leo mzima una afya, kuna vipindi utapatwa na maradhi. Kuna kipindi pesa zitachanganya uzipate kwa wingi, kitakuja kipindi zitakupotea, utakuwa lofa. Kuna kipindi uko juu mheshimiwa, season itamalizika, utashuka chini, uwe mtu wa kawaida, uanze kulalamika. We ulipokuwa juu uliyafanya mambo wakalalamika wa chini, hukujali. Lakini we ukitoka kule juu ukaja chini, kule juu akakaa mwingine, wewe ndo unakuwa mlalamikaji wa kwanza. Unamlalamikia aliyoko juu. Ndo maisha ya dunia, hayana urafiki na mtu. Sasa nyinyi mnachagua dunia ambayo ni kitu cha kupita, kitu ambacho kina matatizo mengi, mnaidharau akhira. Wal akhiratu, na hiyo akhira, khairun, ndiyo maisha bora zaidi. Muumba aliyewaumba ndo anasema hivyo. Hapa kaweka watu kwa muda, ukimaliza muda wa hapa wanaondoka, lakini wanakokwenda kunahitaji maandalizi, ndiko kunako maisha ya uhakika tena ya milele. Khairun ni mazuri zaidi, wa abqa, na ndiyo maisha ya kudumu. Huko hakuna kufa tena, wala hakuna maudhi ya kuumwa, kufilisika, kufanyaje, hakuna.
Hakuna siku za ukame, njaa imeingia, hamna. Huko ndo kunako maisha. Bal tu'thiruna alhayata dunya, bimaana bal tufadiluna ayuha nnasu hadhihi alhayata alfania, nyie watu sijui mkoje, munayafadhilisha maisha haya ya dunia hii ala alakhirati albaqiya, kuliko akhera ambayo ndiyo yenye kudumu milele. Mnathamini kitu bandia kitachotoweka kesho, halafu mnakiharibu kitu cha kudumu ambacho hakitoondoka. Fatashtaghiluna laha, munajishughulisha kuitumikia dunia, watansauna alakhira, munasahau kujishughulisha kuiandaa akhera. Ndo kosa lenu lilipo. Wal akhiratu, hali ya kuwa hiyo akhera khairun wa abqa, ndiyo bora zaidi kuliko hii dunia, na akhira inabaki milele ambayo dunia inatoweka. Walhalu anna alakhirata khairun min ad-dunya wa abqa, mnafadhilisha dunia hali ya kuwa akhira ndiyo bora zaidi kuliko dunia, na akhira inadumu milele wakati dunia inatoweka. Sasa mnadharau kile cha kudumu kwa sababu ya kitu bandia kinachotoweka kesho, sasa hivi au halafu dunia inakukataa. Akhira ndo ukifika umefika, haina mwisho. Lianna dunia faniyatun, kwa sababu dunia ni kitu kilicho kwenye masharti ya muda, kiko on temporary terms. Itatoweka dunia, itakuacha wewe au wewe utaiacha, au yote mawili. Wal akhiratu baqiyatun, akhira ipo milele, haitotoweka. Sasa we vipi we na akili yako uchague kitu cha bandia na udharau kitu halisi? Walbaqi, na kitu unachoambiwa kipo kitadumu, khairun min alfani, hicho kinachodumu ni bora kuliko hichi ambacho huwa kinatoweka mara moja. Chukua na ukitunze kile cha kudumu, usibabaike na hiki cha muda. Fakaifa yuathiru aqilun, vipi atajichagulia mtu mwenye akili? Vipi ataweka kipaumbele mtu mwenye akili ma yafna, kwenye kitu kinachotoweka, ala ma yabqa, akakidharau na kukipoteza kile kinachobaki milele. Kwa nini uchukue kareti uitupe dhahabu? Na kareti mng'aro wake ni wa wiki moja tu, kishapata jasho inapauka, inakuwa hata ukiitizama haipendezi. Dhahabu ina uzuri wake wa kudumu, haiharibiki. Hasa wewe kwa nini uchague kitu feki udharau kitu ambacho ni kitu cha uhakika? Wa kaifa yahtam bidari lghururi, inakuwaje binadamu kipaumbele chake akiweke kwenye nyumba yenye udanganyifu, mambo yake yote feki. Wayatruku alihtimama bidari lbaqi au bidari lbaqai, atakuwaje mtu na kipaumbele kwenye kitu ambacho kinadanganya, unavyokiona sivyo kilivyo, sio uhalisia wake, halafu uache kuweka umuhimu wako kwenye kitu kinachobakia, walkhuludi, halafu kinadumu milele. We utakuwa una akili? Qaraa Ibnu Mas'udin hadhihi alaya, sahaba wa Mtume Abdullah ibni Mas'udi siku moja aliisoma aya hii, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Qaraa Ibnu Mas'udin hadhihi alaya, Ibnu Mas'udi alisoma aya hii siku moja. Faqala li sahibihi, alipoisoma akamwambia mwenziwe aliyekuwa naye karibu, akamwambia hivi, atadruna lima atharna alhayata dunya ala alakhira, nyinyi wenzangu mnafahamu kwa nini sisi binadamu tukiwa hapa duniani tunafadhilisha dunia kuliko akhera? Atadruna, hivi munajua nyinyi wenzangu, lima atharna alhayata dunya, kwa nini sisi binadamu tunafadhilisha zaidi maisha ya dunia ala alakhira, kuliko akhera?
Mnajua kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini tunafanya ujinga huo? Qalu, wale wenzake wakasema, la, hatufahamu kwa nini tunafanya hivyo. Lakini ndo kila binadamu yuko hivyo, yaliyopo mbele ya macho yake ya duniani ndiyo kipaumbele chake. Ukimwambia mambo yenye fadhila za akhera, kama haamini vyema wala hajitumi kuyafanya. Kwa nini tunafadhilisha ya dunia, tunadharau ya akhera? Munajua? Wakasema hatujui. Qalu la, wakasema hatujui. Qala Ibn Mas'udi akasema, lianna dunya ahdar lianna dunya ahdarat wa ajalat lana bitaamiha, tunaifadhilisha dunia kwa sababu dunia imetuonyesha, imetuhudhurishia, na halafu inatupa kwa karibu, kwa haraka haraka. Bitaamiha, vyakula vyake. Yaani ukiambiwa peponi kuna maziwa, kuna asali, kuna pombe, kuna wanawake wazuri, unaambiwa tu, unasimliwa tu. Lakini mademu hapa si unawaona? Biriani ya hapa si unaiona? Wapishi wazuri si unawafahamu? Sasa vizuri vya dunia vipo karibu na sisi. Dunia imetuonyesha kwa karibu na inatupa haraka haraka vyakula vyake, washarabiha, vinywaji vyake, wanisaiha, na wanawake wake. Wapo hapa. Umeambiwa usiangalie jicho la matamanio utapata dhambi, lakini unaangalia alafu ukasema, ah, Allah kaumba bwana, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yani ndio huyo shehe atasema hivyo, kaumba. Waladhatiha, na ladha zake, vile vitamu vitamu vyake vya dunia vipo, tunavihisi, vipo karibu nasi. Wabahjatiha, na zile thamani zake, neema neema zake. Tunajua thamani ya dhahabu, thamani ya tanzanite, thamani ya kuwa na shamba, thamani ya kuwa na gari. Vitu vile vya mvuto mvuto vipo, ndo vinatushughulisha, tunaviona mara kwa mara, tunavisikia mara kwa mara. Hii ndo maana tunakuwa tunaichagua, tunaathirika nayo. Wa innal akhirata, na akhera, hakika ya akhera, ghuyibat wazuwiyat anna, akhira iko nyuma ya pazia, imefichwa, halafu iko mbali na sisi. Kwa hiyo binadamu kile cha karibu anachokiona, anachokisikia, anachokihisi, akili yake ndo ina coincide na hicho. Hicho ndo itakuwa kinamuathiri. Akhira iko mbali, vitu vyake hatuvioni, tunasimliwa tu. Sasa cha kusimliwa na hichi ulichokiona tofauti. Kwa mtu anapiga tu mademu wa duniani, tena nje ya utaratibu, kwa sababu ndo wako karibu, akili yake yote imevutika pale. Akiambiwa stahamili ukapate wanawake wazuri wa huko, haelewi hiyo lugha, anaona kama anadanganywa. Ibn Mas'ud ndo alivyowaambia wenzake, dunia vitu vyake viko nje nje, tumeoneshwa, vimehudhurishwa mbele yetu, lakini vya akhera vimefichwa, halafu viko mbali. Fa ahbabna alajila, kwa hiyo ndo maana tunapenda hivi vya karibu, vilivyo karibu nasi. Watarakna alajila, tunaviacha vile vya mbali vya baadaye. Tunapotezwa na hivi vya karibu, tunaacha kujiandaa na kuwekeza kutafuta vile ambavyo vya kudumu lakini viko mbali. Hiyo ndo tafsiri ya Ibn Mas'ud alivyowaambia wenzake, kwa nini tunafadhilisha dunia kuliko akhera? Wakasema hatujui. Akawaambia sababu ni hiyo. Inna hadha, sura imemalizia kwa kusema hivi, inna hadha, hakika mawaidha haya mulioletewa kwenye sura hii, la fi suhufi lula, sio nyinyi wa kwanza kupewa mawaidha kama haya, yako katika sahifa za mwanzo walizopewa waumini wenzenu waliowafuata mitume waliotangulia. Walikuwa wanapewa habari zote hizi za akhera, Wanahimizwa kujiandaa, kuacha dhambi. Inna hadha la fi suhufi lula, suhufi Ibrahima wa Musa. Maneno haya wallahi yamo katika sahifa za mwanzo, sahifa kama alizopewa Ibrahim na Musa. Yani inna hadha almawaidha, hakika ya mawaidha haya yaliyomo kwenye sura hii, almadhkura, yaliyotajwa humu, fi hadhihi surati, kwenye sura hii, muthabitatun fi suhufi alqadima, mawaidha kama haya yamo yamethibiti kwenye sahifa zilizotangulia, yani vitabu vilivyokuja kabla yenu. Almunazzalati, sahifa zilizoteremshwa kutoka kwa Allah Rabbul Alamin, zilizoteremshwa ala Ibrahima wa Musa, walizoteremshiwa Ibrahim kwa wakati wake na Musa kwa wakati wake, alayhim assalam, amani ya Allah iwe kwa hao mitume waliotangulia. Fahia, kwa hiyo mawaidha haya, mimma tawafaqat fihi sharai, ni mawaidha ambayo yamo katika vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka mbinguni na sheria zote walizopewa mitume waliotangulia kuwaongozea watu wao. Walikuwa wanaambiwa mambo kama haya, havipingani hivi vitabu. Wasatarat alkutubu samawiya, maneno kama haya yamo katika vitabu ambavyo vimeandikwa kutokana na maneno yaliyoteremshwa kama wahi kutoka mbinguni. Kama satarahu hadha alkitabu almajid, kama yalivyoandikwa kwenye kitabu hichi kitukufu cha Qur'ani. Kwa hiyo kama haya yanakutikana katika vitabu vilivyotangulia na nyinyi ndo mmeletewa mnasoma. Sheikh ametuwekea hapa maneno ya uzinduzi, tanbihi, amesema kwa mujibu wa hii aya ya mwisho ya Suratul A'la, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Amesema shekhe aliyeandika kitabu hichi, tafsiri hii, suhufu Musa, hiyo suhufi Musa ghairu Taurati, sicho kile kitabu chake cha Taurati. Taurati ni kitabu mbali na hizo sahifa alipewa beside na kitabu chake cha Taurati. Waqad warada annahu uti asharata suhufin, imesimuliwa katika sira na historia za mitume kwamba Nabii Musa alayhi salam, annahu uti ashara suhufin, alipewa sahifa 10. Mbali na kitabu chake cha Taurati, alipewa sahifa 10 zenye maneno ya Allah ambayo ni muongozo kwa watu wake. Wakanat kulluha ibran, na sahifa hizi 10 maandiko yaliyokuwemo humo yalikuwa ni mazingatio matupu kwa watu, ni maneno yenye maana, yenye faida. Qala Abu Dharrin, Abu Dharr al-Ghifari, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amesema Abu Dharri, saaltu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, an suhufi Musa ma kanat, kuhusu hizi sahifa za Musa zilikuwaje? Kama sahifa ni tofauti na Taurati yake, hizi sahifa zilikuwaje? Yani hata sisi katika wafuasi wa Mtume Muhammad kuna Qur'ani, kitabu cha Qur'ani ndo hichi tunachokisoma, halafu kuna hadithu sharif, maneno ya Mtume au muongozo wake kwa ujumla, ikiwemo maneno, vitendo, ikrari na kila kitu. Lakini pia tunaambiwa Mtume alipewa ahadithul qudusia. Hadithi qudsi ni wahyi alikuwa anashushiwa, lakini sio Qur'ani. Nafahamu hivyo eh? Si Qur'ani, lakini ni wahyi anashushiwa, anaambiwa waambie hivi watu wako, fanya hivi, waelekeze hivi, au Allah kakadiria, kaandaa hichi, kaandaa hichi. Hadithi al-Qudsi. Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa na kitabu cha Taurati, akapewa na hizo sahifa. Abu Dharri baada ya kuzisoma hizi aya ili apate faida, alikwenda kumuuliza Mtume. Yeye mwenyewe ndo karipoti, saaltu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama an suhufi Musa, kuhusu hizi sahifa za Musa, ma kanat, zilikuwaje?
Qala, Mtume akasema, kanat ibran kulluha, sahifa za Musa zilikuwa yaliyomo kwenye sahifa hizo yote ni mazingatio matupu kwa watu, yalikuwa ni maneno yenye maana, yenye faida kwa wenye kuyazingatia. Kwa mfano akasema Mtume, utakuta maneno yameandikwa, ajibtu liman aiqana bilmauti, mimi nashangaa kwa mtu ambaye ana hakika mauti yapo. Ajibtu ni Allah anasema, ndo maneno yako kwenye hizo sahifa. Allah anasema ajibtu, ninashangaa, ninataajabu, liman, kumshangaa mtu ambaye aiqana bilmauti, ana hakika kuwa mauti yapo, atakufa. Namshangaa mtu ambaye leo yu hai, anajua kazaliwa, anakuwa na ana hakika atakufa, lakini namshangaa kaifa yafrahu, vipi mtu huyo anaishi na furaha, anatoka day out, anakwenda kwenye vilabu vya starehe, anakunywa pombe, yani anajifanya kafika hapa duniani, anaishi maisha ya furaha, tena furaha batil, na ana hakika atakufa kwa Mola wake atarudi. Sana mshangaa mtu kama huyu, ajua yuko kwenye mahala tata, anafanya vitendo hatarishi, na anajua anaondoka hapa, akiondoka anaenda huko kunako matatizo yenyewe. Kaifa yafrahu, anajifanyaje ni mwenye furaha hapa duniani? Kwa hiyo ni mawaidha hayo. Mtu mwenye hakika nakokwenda kunahitaji matayarisho, anatumia wakati wake wa sasa kuyafanya hayo matayarisho, hazembei. Ajibtu, maneno mengine hayo, ninamshangaa liman, mtu ambaye aikana binari, anayakini moto huko huko anakokwenda. Ajibtu liman, ninamstaajabia mtu ambaye aikana binari, anayakini kwamba kuna moto. Kaifa yadhaku, inakuwaje anacheka? Allah amesema falyadhaku qalilan, waache wacheke kidogo ndani ya muda wao huwa duniani. Falyabku kathira, watakuja kulia sana kwenye muda wao wa kudumu akhira. Jazaan bima kanu yaamalun, kilio atakachokuja kulia itakuwa ni malipo kwa yale walioyatenda hapa, mahala walipoambiwa wajitayarishe hawakujitayarisha. Kwa hiyo ninamshangaa mtu ambaye anayakini kuna moto, kaifa yadhaku, inakuwaje anajifanya ni mwenye furaha, anacheka? Atachekaje wakati yuko kwenye hatari? Ajabtu, maneno mengine hayo ambayo ni mazingatio. Ajabtu liman, ninamstaajabia mtu ambaye raa dunia, ameiona dunia au anaiona dunia, watakalubuha biahliha, jinsi inavyowageukia geukia wakazi wake. Leo anacho, kesho hana. Leo mzima, kesho mgonjwa. Leo yuko salama na viungo vyake, kesho mlemavu. Dunia haina rafiki wa kudumu kama Marekani. Mmefahamu hivyo? Ajabtu, ninastaajabu au ajibtu, ninamshangaa liman, mtu ambaye raa dunia, anaiona dunia, watakalubuha biahliha, jinsi inavyowageukia geukia wenyewe wakazi wa dunia. Sasa huyo anayeona dunia inavyomchenjia mtu mara moja, kaifa yatmainu ilaiha, vipi naye anajikita kwenye hiyo hiyo dunia, yani yale yale yanayowasibu wenziwe naye anayafanya yale yale, ana akili. Ndo mawaidha yaliyomo kwenye hizo sahifa. Ajibtu, ninamshangaa liman, mtu ambaye aikana bilqadari, anayakini kwamba mambo yote ya dunia hii yako kwenye sort of automation. Allah kaweka kadari yake. Mtu anajua kwamba atakalolipanga Allah kwa ajili yangu haliwezi kwenda tofauti na mpango wake. Ndo hiyo ajibtu, ninamshangaa liman, mtu ambaye aikana bilqadari, anayakini kwamba kuna kudura ya Mungu, mambo keshapanga. Leo kakupa afya, kuna siku anajua atakuondolea afya. Leo kakupa cheo, kuna siku ye mwenyewe anajua atakuondolea cheo, na hujui ukiondolewa hicho cheo utakuja kuangukia wapi. Unaona dunia inavyowachezea watu ikawageuza geuza, leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Thumma yansibu, Halafu mtu anajipinda, anajikita, anasema mimi hayatonifika kama yalivyomfika fulani, na wakati hayo mambo hayako ndani ya uwezo wako, yuko mkadiriaji. Yani hata Mungu huwa anatupiliwa mbali, anasema mimi mpango wangu, mpango kazi wangu huu hakuna anayeweza kuupangua. Yani mtu anajipa moyo hivyo, mimi naona nipo kwanza, kumbe kabakisha siku tatu tu za kuishi, kesho kutwa marehemu, mwenyewe hajui. Anajua kuna kadari ya Allah, halafu mwenyewe yansibu, anajipinda kwamba anayojipangia ana hakika yatakuwa. Wapi? Ajibtu liman, ninamshangaa mtu ambaye aiqana bilhisabi, anayakini kwamba kunakokwendwa kuna hisabu, unachokifanya leo kinakwenda kupigwa tathmini na unalipwa. Anajua mtu ili jambo lipo, thumma la yaamal, halafu kakaa tu hafanyi yale mema, bali pengine atakuwa anafanya yale mabaya, na ana hakika kuna hisabu, kuna checking huko mbele, anajua, halafu anazembea, mazuri hafanyi na mabaya hawachi. Aina hii ya maneno ndo mawaidha yaliyokuwemo kwenye hizo sahifa kwa waumini wa wakati huo. Imefahamika hiyo? Shekhe ndo katuwekea hapa tanbihi. Tama biaunihi taala tafsiru suratul A'la, mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul A'la. Narudia mara moja tafsiri ya neno kwa neno kwa kumalizia darsa yetu ya leo kama ada yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra, basi ewe Mtume kumbusha watu kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Jitahidi kuzingatia mbinu bora za ufikishaji, mbinu ambazo wewe mwenyewe utajiridhisha hizi zitakuwa zina faida, zitaleta faida, zitaleta manufaa. Fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, kwa namna ambayo manufaa yatapatikana kwa ukumbusho wako. Utakapofanya hivyo, ukapita njia nzuri za uwasilishaji, sayadhakaru man yakhsha, watu watagawanyika, hawatokufahamu wote wala hawatokukataa wote. Sayadhakaru man yakhsha, atafahamu na kukumbuka na kuzingatia yule mwenye woga, anayeogopa matokeo mabaya, atazingatia utakachokisema, kitamsaidia, atanufaika. Wayatajannabuha, lakini ataepukana na mawaidha yako au na ukumbusho wako. Al-ashqa, mtu mwovu, yule ambaye tabia yake ni kupinga pinga tu. Na hawa pia utawapata, watakuwepo, wako watakao kukubali na wako watakao kukataa. Sasa huyu atakayekataa, huyu al-ashqa alladhi, ni mtu ambaye yasla nara al-kubra, huyu atatiwa motoni. Yasla bimaana yadkhulu, ataingia kwenye moto mkubwa, moto wa akhera, ni adhabu ya kudumu. Thumma la yamutu fiha wala yahya, akiwemo humo motoni hafi akapumzika, wala hawi hai kwa maana ya uhai, atakuwa ni kwenye maisha ya mateso tu. Qad aflaha man tazakka, kwa hakika atafaulu yule anayejitakasa kwa kufanya mazuri na kuacha mabaya. Wadhakara sma rabbihi fasalla, na akawa analikumbuka moyoni jina la Mola wake akashikamana na swala. Huyu ndo atakayefanikiwa. Bal tu'thiruna alhayata dunya, lakini nyinyi hamfanyi vizuri kwa sababu mmethamini zaidi maisha ya dunia kuliko akhera. Wal akhiratu, na hiyo akhera, khairun wa abqa, ni maisha bora zaidi, tena ndiyo ya kudumu. Inna hadha la fi suhufi lula, wallahi mawaidha haya yamo katika sahifa zilizotangulia kabla yenu, sahifa za mwanzo. Suhufi Ibrahima wa Musa, kama sahifa alizopewa Ibrahim na sahifa alizopewa Musa alayhim assalam. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi nafikiria yule mtoto, ni yule mtoto ambaye alikuwa kwenye tumbo la mama au yule ambaye akazaliwa tu sekunde chache akafa, yule ambaye anastahili kuswaliwa.
Wote wanastahiki kusaliwa na kuoshwa, lakini sala ya mtoto mchanga dua yake huwa ni kuwaombea wale wazazi wake wawili, kwa sababu kufiwa ni kufiwa. Swala ni dua ya kuombewa maiti, lakini mtoto kama yule innocent, hana makosa, hana dhambi. Lakini tunapoomba pale pahala pa kumwombea marehemu, basi tunawaombea wazazi wake wawili na tunawaombea Waislamu waumini wanaume na wanawake wote na maiti wote waliotangulia mbele ya haki. Lakini si lazima kumswalia mtoto kama yule, isipokuwa wanasema ni jaiz, inajuzu kumswalia, lakini si lazima kumswalia mtoto mchanga kama vile. Mtu mzima ndo ana mizengo mizengo yake mingi kafanya, tunamuombea kwa Allah kidogo ipatikane wepesi inshallah. Naam Sheikh.
Pendekezo langu kwa tukiimaliza hii sura,
Naam.
pendekezo langu tutakapoimaliza sura kuirudia neno kwa neno, nilikuwa nategemea uanzie nasaha huu. Sote tunapata bahati ya kuja kukufuata moja kwa moja.
Kila siku.
Sasa wale tuliokuwa haikuwa bahati siku ile kuja, angalau ile neno kwa neno nikaipata.
Haya, sasa unashauri nifanye sasa hivi hiyo kazi?
Hata kwa hii saa ikawa saa ya kidogo, hata kwa hii.
Maana ndo tushamaliza hii. Ha?
Lakini swala la swala ya hii aya inayosema tadhakkar
Naam.
ya Mtume akiambiwa hapa, kwanza nilikuwa naona hii sura
Ilishushwa Maka.
hapa anaeleza Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
ile message ifike ilete maana.
Ndio, manufaa.
Na kwa hivyo yeye alitakiwa
Ndio.
lakini kumthibitisha sasa kwa wakati wa Maka ambao wakati huo wapinzani wenyewe angalau walikuwa hapati hata nafasi ya kuwakusanya watu wakawaeleza. Akiondoka tu watu wake wenyewe wenzake wanakuja nyuma yake, wakamwambia huyu mtoto tumemtafutie hivi na yule alikufa
Ndio.
tulisikia hakuna ya jambo hili, huyu aliyekuja aseme kama kwa hili na ndio mama huyu mwenyewe alikuwa wenzangu alisema tunampendelea mbaya huyu hivi nini, maneno yale ya kuvunja moyo ili lile kundi hapo hapo lianze kubadilika.
Ndio.
Sasa kukoje nikasema hiyo kwa wakati huo alikuwa anapeleka ujumbe wa ategemee Ndio kuokoa, maana watu wote au tuseme alikuwa na kipindi cha kufuata mtu mmoja mmoja baada ya pale.
Haya. Mazingira yanaathiri. Unapokuwa umeishi, umekulia, umezoea kwenye mazingira fulani, una cope na yale mazingira mpaka ukasema hakuna kitu safi kuliko hichi nilicho nacho au tulicho nacho. Lakini tangu siku ya kwanza alipopewa utume, huyo mtume mwenyewe aliambiwa kwamba tunakupa kazi ngumu, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, tunakupa maneno magumu mazito kuyafikisha kwa watu, lakini lazima uyafanyie kazi. Kwa hiyo alishaandaliwa, kapewa safety precautions na adabu ya kuongea, ndo kama hivi alikuwa anafundishwa. Kwa hiyo si sahihi kusema kwa sababu huyu ni mtume wa Allah kafundishwa vizuri, basi asitokee yoyote wa kumpinga. Hii ni sunna ya kazi hii ya utume tangu hao wa mwanzo waliopita. Ilikuwa akija mtume anapingwa, lakini aliyokuwa anafundishwa yeye ni kuchukua tahadhari na kuongeza ufanisi kwenye utendaji wa majukumu yake ya kazi aliyopewa, na alikuwa ni mwelewa, akafanya hivyo. Kwa hiyo inajulikana kwamba hichi kitu hakitopokelewa kirahisi, lakini siku ya kwanza tu alipoanza kuhubiri walipatikana waliomkubali, wakasema unachosema ni sawa na sisi tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kila siku zikienda alikuwa ana gain momentum, anapata watu wanaomkubali, ijapokuwa walikuwa wenye kufahamu wanakuwa wachache. Nguvu za wapingaji zilikuwa ni kubwa kwa sababu ni wengi na wana mamlaka. Lakini Allah alimuahidi kwamba nimekutuma kwa watu uwafikishie ujumbe wangu, dini utakayoiongoza ishinde dini nyingine zilizopo zote. Kwa hiyo alifanya hiyo kazi yake na alikuwa anapata mafanikio taratibu siku hadi siku mpaka akashinda, mpaka sisi huku Afrika Mashariki ukatufikia ujumbe wake. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo si sahihi kusema akisema mtume asitokee yote wa kumpinga, amuelewe kwa 100%, kwa sababu aliyeumba ndo kasema utakapofanya hiyo kazi watu watagawanyika, wako watakao kufahamu watanufaika na maneno yako, na wengine hamnazo hawatokuelewa watakupinga. Watakao kufuata nitawatunza, watakao kupinga nitawaadhibu. Naona hakuna kitu kilichojificha hapa. Haya. Sasa labda nitekeleze lile ombi lako la kwanza, nirudie tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tafsiri ya neno kwa neno. Hata kama ingekuwa anatumwa mtume mwingine akija leo tungempinga. Atapingaje taratibu zetu wenyewe tunazoenda nazo zinazotuweka mjini hapa? Ha? Atapingwa tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Atasema kutakasa jina la Allah, watu wanamdhania vibaya, wanamsema vibaya, wanamfananisha mahala asimofanana namo. Yeye amtakase na hayo yote ambayo hastahiki kusifiwa nayo. Alladhi, Allah ndiye ambaye khalaqa fasawa, kaumba viumbe na kila alichokiumba Allah kakiweka sawa sawa. Sa watu wana miungu yao, lakini miungu yao haijaumba chochote. Yeye amtakase Mungu ambaye ndiye aliyeumba vilivyoumbwa na akaviweka sawa. Walladhi, na Mola huyo unayetakiwa umtakase ni yule ambaye qaddara fahada, hivyo alivyoviumba kavikadiria kwenye maumbile yao na akaviongoza kufikia mahitaji yao ya kimaumbile.
Kaumba Mola wako na akavikadiria viumbe vyake kufikia mahitaji yao ya kimaumbile. Hao wanaoabudiwa wengine hawajafanya hivyo na hawana uwezo wa kufanya hivyo. Ni kumtakasa Allah wa kweli. Walladhi, na Allah ndiye ambaye akhraja almar'a, ndiye anayeotesha, aliyefanya ardhi ioteshe mimea. Miungu wanaoiabudu hao wengine haioteshi chochote, haimiliki uhai wa chochote. Mola wako haya majani mnolisha wanyama wenu, mnofanya hivi chakula chenu, yeye ndo aliyeumba. Akhraja almar'a, ametoa katika ardhi hii mimea mibichi mnaonufaika nayo kwa manufaa mbalimbali. Fajaalahu, halafu Mola huyo huyo ndiye anayejalia mimea hii mibichi ghuthaan, ikakauka baadaye, ahwa, na ikabadilika rangi yake ya awali, ikatoka kijani yote, mkaanza kuona inaingia manjano hadi weusi. Kazi hii anafanya Allah, hafanyi Mungu mwingine yote katika miungu ya batili iliyopo. Kwa hiyo Allah ndo mmiliki wa ulimwengu na vyote hivi ambavyo amevitaja tofauti tofauti, anastahiki aabudiwe peke yake. Baada ya hapo aya hizo tano, kuanzia aya ya 6, Allah anatutajia neema alizomneemesha nazo huyu mtume wake, kwamba alikuwa kazaliwa yatima, hakumkuta baba yake alipozaliwa, baba yake alishafariki, baba yake mtume kafa, mtume akiwa ni mimba tumboni kwa mama. Na baada ya kuzaliwa alikaa na mama yake kama miaka 3 tu, na mama naye akafa, akabaki ni yatima aliyekosa baba na mama. Wakati ule wa ujinga ilikuwa mtoto yatima hana matunzo, kwa sababu kila mtu anathamini wanawe tu. Mtoto yatima tena ndo anakuwa mtoto wa mitaani, hastahiki kula vizuri, harithi mali, hashughuliki na mtu, anakuwa kwa uwezo wa Mungu tu. Lakini yeye mtume alitunzwa kwa uwezo wa Allah, alimweka kwenye mikono salama ya watu waliomjali, wakamlea vizuri, isipokuwa tu hakupata maarifa ya kujua kusoma na kuandika. Hakuenda madrasa wala shule. Umefahamiana? Alipopewa jukumu hili, wakati ulipofika, ikawa kwake ni ugumu sasa kuhifadhi. Ndo akaambiwa hili suala kwako halitokuwa gumu, sanukuriuka, tutakusomesha, fala tansa, na utakachosomeshwa hutosahau. Sanukuriuka, tutakusomesha, fala tansa, na wala hutosahau utachosomeshwa, illa ma sha Allah, isipokuwa utasahau kile ambacho Allah atataka usahau, kwa sababu tutakupa vitu vingine vina haja ya kutumika kwa muda tu, baadaye tutaviondoa. Sasa tukikusahaulisha hukikumbuki, maana yake ndo kazi yake imekwisha. Sanukuriuka, tutakusomesha, fala tansa, na hutosahau, illa ma sha Allahu, isipokuwa utasahau atakachotaka Allah ukisahau. Innahu, hakika yeye Allah, ya'lamul jahra wa ma yakhfa, anajua vilivyo vya dhahiri na anajua vya siri vilivyofichikana. Aljahra ni vitu vya wazi, widely open, vinaonekana. Ma akhfa ni vitu vya siri vilivyofichikana. Allah anajua kila kitu. Wanuyasiruka lilyusra, na hili jambo usilione kuwa ni zito, tutakurahisishia, utalitekeleza kwa wepesi kabisa. Wanuyasiruka, tutakurahisishia, lilyusra, utekeleze majukumu yako haya kwa wepesi. Baada ya hapo, aya ya 9, fadhakir, basi kaa kwenye uhusika, tekeleza jukumu lako, kumbusha, tunakupa ujumbe wetu ufikishe kwa watu. Fadhakir, basi kumbusha, in nafaati dhikra, lakini kwa namna ambayo kwa kiasi ya jitihada yako ujue mbinu ambayo nikifanya hivi manufaa yatapatikana. Fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, pale ambapo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Tukasema jana kwa urefu, alikuwa anafundishwa mbinu za kusomesha au kufikisha ujumbe. Aangalie mazingira, asome alama za nyakati, ajue aina ya watu, Naona, alafu ndo afanye kazi yake. Utakapofanya hivyo, sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka yule mwenye moyo wa woga, anayeogopa matokeo ya baadaye. Na akiogopa au akikumbuka, maana yake atajitayarisha. Wayatajannabuha, na ataachana na hayo makumbusho yako au mawaidha yako. Al-ashqa, mtu muovu. Yani huyu hata ukisema hatakusikiliza, hataki kufahamu, hakutii. Huyu ni mtu muovu, alladhi, ambaye yasla nara al-kubra, ataingia motoni baadaye, tutamtia kwenye moto mkubwa wa milele wa akhira. Thumma, kesha tukishamtia motoni, la yamutu fiha wala yahya, humo motoni hatokufa wala hawi hai, atakuwa na mashaka yake hivyo hivyo tu, maisha yasiyokuwa na mwisho. Qad aflaha man tazakka, kwa hakika atakayefanikiwa ni yule atakayejitakasa kwa kuwa na imani thabiti na kuitendea matendo mema. Wa dhakara sma rabbihi fasalla, na akalitaja jina la Mola wake na akasali. Huyo ndo atakayefanikiwa, akawa na mtu wa adhkari, anamkumbuka Allah mara kwa mara. Bal, lakini nyinyi hamtaki hivyo. Tu'thiruna alhayata dunya, mnafadhilisha zaidi maisha ya dunia, ndio mlioyatukuza kuliko akhera. Wal akhiratu, na hiyo akhira mnayoidharau, khairun wa abqa, ndiyo maisha bora na yanayodumu milele. Yani hayo ndo maisha yenyewe. Sasa hivi tuko kwenye kitu cha muda tu cha kudanganya danganya, kitu bandia. Maisha ndo hayo yanokuja baadaye, lakini maisha hayo yanaandaliwa hapa. Tumieni wakati wenu kuandaa maisha yenu ya kudumu. Wal akhiratu, akhira, khairun wa abqa, ndiyo maisha bora na ya kudumu. Haya maisha ya sasa si bora na hayadumu. Inna hadha, hakika mawaidha haya, la fi suhufi lula, wallahi yamo katika sahifa za mwanzo tulizowapa mitume waliopita na umati zao. Suhufi Ibrahima wa Musa, kama sahifa tulizompa Ibrahim kwa wakati wake na sahifa tulizompa Musa kwa wakati wake. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.